Kwa kawaida mwanamke ni mhusika wa masuala mengi katika jamii, ambapo huangazia nyanja tofauti kwa lengo la kujipatia maendeleo. Kwani utamkuta ni mama na mwangalizi wa familia, mfanya biashara, mkulima, mfanyakazi na ni kiongozi katika sehemu husika na kadhalika. Mwanamke huyu hujipangilia majukumu yake ipasavyo na hunyooka kama inavyotakiwa akiwa katika sehemu yoyote ya utekelezaji wa majukumu yake. Katika harakati za kujikwamua, wanawake hawa hutafuta njia na mbinu za kila aina ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaweza kuwasaidia na kufikia malengo yao waliojiwekea. Kwa kuliona hilo, Jumuiya ya Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA imeamua kuwapatia mafunzo waandishi wa habari visiwani Zanzibar kupitia mradi unaomwezesha mwanamke kiongozi pamoja na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi unaofadhiliwa na serikali ya Canada, unaosimamiwa na Jumuiya ya Uhifadhi wa Misitu Pemba CFP pamoja na Jumuiya ya Kimataifa ya Uhifadhi wa Misitu CFI, unaolenga kumnyanyua mwanamke kiongozi sambamba na kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Licha ya jitihada hizo zinazotolewa kumkomboa mwanamke, lakini bado wanakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwemo ya umiliki wa ardhi, ambapo ndio chanzo kikuu cha kujipatia kipato. Makala hii itaangazia ni kwa nini wanawake wanashindwa kumiliki ardhi. Mtayarishaji na mwandaaji wa makala hii, jina langu ni Bakia Hamis. Karibu. Kwa mazingira ya sasa, imeonekana ni vigumu kuona wanawake wengi wanamiliki ardhi na wengine hata hawaelewi kitu chochote kuhusu umiliki wa ardhi kutokana na kukosa mwelekeo wa kitaaluma juu ya jambo hili. Hebu tuangalie sababu ama tatizo hasa ni nini?
Shida hasa ya umiliki wa ardhi ni umaskini. Umaskini ndio unaonipa mimi kuwa nikose ardhi, kwa sababu kama nina kipato ningelinunua eneo na nikaanza kufanya kazi. Naweza kutumia kwa ajili ya kilimo msitu, nikapanda miti midogo na miti ya mikubwa ya matunda ya baadaye.
Swala la umiliki wa ardhi kwa wanawake, mimi ninavyolifahamu, sababu kubwa umaskini ndio unaotunyima, kwa sababu ardhi kama utakuwa una pesa huwa ziyauziwa na aliyekuwa na uwezo anunua, lakini wengi wetu kwa huko tunakotoka ndio kuwa hatuna kazi wala hatuna dawa, na kama huna kazi hupati pesa ya kununulia ardhi. Ndio sababu kubwa hiyo inaotunyima.
Wanawake kwanza ni watu ambao tumejisahau, kwa sababu hata hiyo mirathi, yani mzee kashakufa, hayupo tena ulimwenguni, huwezi kudai urithi wako. Kwa hiyo tunakaa tu tunadumaa, wanaume wanang'ang'ania mashamba, wanatumia mashamba, sisi tunashindwa. Lakini kiuhakika wanawake tuna umuhimu wa kumiliki ardhi, tena iliyo kubwa kwa ajili ya matumizi ya kilimo.
Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1997 inatoa haki ya kumiliki mali kwa kila raia. Haki hiyo ambayo inalindwa na Sheria ya Ardhi ya namba 4 na Sheria ya Ardhi ya Vijiji ya namba 5 za mwaka 1999 inayosema kuwa mtu yoyote ana haki ya kumiliki ardhi, aidha awe mwanamke au mwanamume aliyetimia umri wa miaka 18. Kutokana na sheria hii, mwanamke anaweza kumiliki mali kutoka sehemu yote, ikiwa ni kununua, kurithi, kugaiwa au vinginevyo. Lakini bado changamoto mbalimbali zinaendelea kuwakabili.
Na kiuhalisia sisi Wazanzibari tunaenda sana kidini, kwa sababu kidini dini inavyoelezea dini yetu sisi, anayeweza kumiliki vitu vikubwa ni mwanamume peke yake, ndio ambaye kuwa ana kipaumbele katika dini. Kwa hiyo hizi, kwa mfano kama hiyo ardhi, unakuta mwanamume yeye ndio anayemilikishwa sana kuliko ni wanawake. Anasema mwanamume yeye ana fungu kubwa kuliko ni mwanamke. Kwa hiyo unakuta kwa mfano mimi sina ardhi, lakini natumia kutokana na urithi ambao kwa amerithi wazazi wangu kama baba yangu.
Yeye amepata shamba kutokana na urithi, ndio na mimi akanambia nenda kafanye, kwa sababu lakini nafanya kwa ajili ya nani? Ya shamba la baba yangu.
Kutokana mpaka mradi nini umri wangu huu nilio, natumia ardhi ya mume wangu, kwa hapa nilipo sijamiliki ardhi. Kwa vile tukiwaomba CFP watufanyie mpango ili na sisi tuweze kumiliki ardhi, tufanye kazi kama tunavyotaka, kwa sababu hii kazi tunaitaka tufanye, na tumeingia katika mradi kwa shime, lakini kinachoturudisha nyuma ni nini? Hii ardhi hatuna.
Umiliki wa ardhi.
Na tumekuja kukaguliwa ardhi zetu, kwa kweli haziridhishi kwa sababu ni ndogo sana, na tunavyotaka tufanye kazi, lakini kutokana na ardhi zetu ni ndogo. Kwa vile tumeingia tu kwenye mradi ili tusikae, kwa sababu tumeambiwa wanawake tujiwezeshe ili kujikwamua kimaisha.
Hizo ni miongoni mwa changamoto ambazo wanawake wengi huzipitia katika kipengele hiki. Lakini je, kwa upande wa wanaume wanalizungumziaje swala hili?
Wanawake kweli hawawezi wakamiliki ardhi kutokana na sababu hizi zinazofuatilia. Kwanza ni watu ambao kwa mara nyingi sana ni wakufika tu, yaani wa kuolewa, kutolewa sehemu mbalimbali, wakafika kwenye sehemu ambazo kuwa ni za vijiji au wameolewa. Hilo jambo la mwanzo. Alafu ili wapate umiliki na waweze kufanya kazi zao kwa wepesi kabisa, wapate mashirikiano na wale waume waliowaoa. Lakini pia haitoshi, na hao waume wenyewe saizi wana changamoto zao, kwa sababu kwa hawataki kuwashirikisha wanawake ili kuwapa nguvu kutokana na hili swala mpaka nao wakafikia lengo husika ambalo kuwa limekusudiwa. Iwe limekusudiwa. Mwanamke utakapokwenda mwambia kuwa kuna kitu au taasisi kama hii hapa imejitokeza, yani kufanya hichi kitu fulani ambacho kuwa kinahitajikana, kwa vile mwanamume hatoi nguvu akaweza kumwelekeza yule mwanamke kuwafanya kitu fulani.
Nadhani kuhusu matatizo wanayokabiliana wanawake kuhusu ardhi ni changamoto kwa namna moja nyingine, kama inavyoelezwa mara nyingi sana, pengine ni swali la mila au urithi. Lakini kwa mimi mwenyewe binafsi, baada ya kuliona hilo, kila ninachokifanya huwa naangalia kuna sehemu ambayo inaingia katika familia yangu, kuna sehemu inaingia katika sehemu yangu, kwa sababu kama tunavyosema umiliki wa ardhi ni changamoto kwa wanaume na kwa wanawake. Lakini baada ya kulijua hilo, kama nilivyosema, mimi ana sehemu yake na mimi namiliki sehemu yangu. Mimi tunafanya pamoja na yake yeye tunafanya pamoja, lakini haingiliani kwamba hii ni ya pamoja au vipi. Kila mtu anamiliki sehemu yake.
Baada ya kuyasikia hayo, hebu na tuangalie kiundani kidogo swala la mila, itikadi na desturi za wakaazi wa visiwani Zanzibar zinasemaje?
Mila na utamaduni kutoka swala hili la wanawake kwa umiliki wa ardhi, hiyo ni changamoto kubwa sana, na changamoto yenyewe inapokujia ni kutokana na kuwa hawapati falsafa, sawa, ya kuweza kupata ule mwelekeo, yani njia ya kufuata. Unafahamika si? Unafahamu? Yani kwa sababu kwa mtu yote kisha kuwa wewe una mtu ambaye kwa akakumiliki, lakini akaja akakuelezea habari zote zile, akwambia bana, kuna kitu tata tata hivi kimekwenda hivi kimekwenda hivi, lakini nahitaji mimi uniongoze. Yeye akwambia wewe fanya mwenyewe, sawa? Atafanya vipi mwenyewe mwanamke wakati kuna mtu kwa hajamuongoza? Hawezi akamuongoza, hawezi akajiendesha mwenyewe mpaka ahakikishe kwa akapata mtu kamuongoza, akamwambia pita njia hii hii hapa usipite, sawa? Kwa vile ilo tatizo sisi kama sisi tunalo wanaume, ndio maana yake ikawa wanawake wanakosa ule umiliki wa zile shughuli ambazo kuwa ni za ardhi na mahitaji mengine.
Halichangii kwa sababu sie mirathi inaturuhusu mwanamke kupata mirathi. Kwa hiyo tunapopata ile mirathi yetu ni midogo, lakini inaridhisha, na wewe mwenyewe unapopata vijisenti unanunua, kwa sababu unaponunua kama hii ardhi mie nilionayo hapa, nusu ilikuwa ni ya kwangu, nusu ya mdogo wangu. Kwa hiyo nimenunua kwa mdogo wangu, nimeunganisha hapa.
Kampeni ya kupigania haki ya mwanamke ya kumiliki ardhi nchini Tanzania iliyozinduliwa Novemba 20, 2019 iliyoitwa Linda Ardhi ya Mwanamke inaweza ikawasaidia wanawake kujitetea na kupata haki yao, ambapo kampeni hiyo imejikita katika maeneo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kuondoa mila na desturi kandamizi zinazowakwamisha wanawake kupata haki zao katika ardhi. Wizara ya Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi imeweka mianya kwa wanawake kwa kuwawekea 4% kwa wanawake, 4% kwa vijana na 2% kwa watu wenye ulemavu, ambapo wanaweza kutumia fursa hii kwa kujiwezesha kufikia malengo yao. Licha ya jitihada hizo kwa taasisi na wadau mbalimbali, lakini je, kwa upande wa dini swala la umiliki wa ardhi kwa wanawake linasemaje?
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba wanaume wanastahiki kupata fungu katika yale ambayo kwamba yameachwa na wazazi wao wawili. Hivyo hivyo wanawake na wao wana fungu katika kile ambacho kwamba kimeachwa na wazazi wao, kiwe kidogo kiwe kingi, na yeye ana fungu lake la kuweza kumiliki. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameonesha katika njia za umiliki, akaonesha katika njia ya upande wa mirathi. Mwenyezi Mungu kaeka katika fungu ambalo hakuna yoyote mwenye mamlaka, mwenye uwezo wa aina yoyote ya kuweza kuiondosha haki hii. Na Mwenyezi Mungu akasema mimma qalla minhu au kathura, iwe kidogo katika hicho kilichoachwa au kiwe ni kingi, fungu lake mwanamke kaliweka. Asije akafika pahala mtu akaona kwamba ni kingi hicho alichopata, akaona kwamba mwanamke hastahili kupata kingi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshaliweka fungu hilo, hakuna mwingine yote ya kuweza kulibadilisha. Kwa hiyo, kwa sababu njia moja wapo ya umiliki ni njia ya mirathi, iwe ni nyumba, iwe ni shamba, iwe ni ardhi, iwe ni fedha taslimu, iwe ni kivazi, chochote kile.
Kwa upande wa sisi Wakristo, umilikaji wa ardhi na mali bado ipo, ila wakati ule ambao mwanamke akitaka kutalakiana na mume wake, ndio hapo inakuja na baadaye wanagawana zile mali walizokuwa wamechuma pamoja. Upande wa familia tu, watoto wa kike bado wanapewa haki yao kama ardhi, kama mali zile walizoacha pale na marehemu, wanazigawana kwa watoto wa kike na wa kiume, wote wanapata sawa.
Kwa maana hiyo basi, umiliki wa ardhi kwa wanawake unaweza kuwa chachu ya maendeleo kwa kujipatia kipato sambamba na maendeleo katika maisha yao. Hebu na tuangalie mikakati ya TAMWA ni ipi katika kuona wanawake wanaweza kumiliki ardhi ikiwa ni njia ya kumnyanyua na kujipatia maendeleo.
Kuhusu swala hilo la umiliki wa ardhi kwa wanawake, kwa upande wetu sisi kama TAMWA tunaendelea kupaza sauti zao, na tunatumia waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali ikiwemo vyombo vya mitandao ya kijamii, vyombo vya kijamii vile vya redio, lakini pia TV mbalimbali ambazo kwa haraka ujumbe unaweza kufikiwa. Tunazisemea changamoto zao ikiwemo hizo za kukosa umiliki wa ardhi katika kuendesha shughuli zao mbalimbali za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Na hatua hizo tunazozichukua, lengo ni kuwafikia wale wahusika au walengwa ambao wana lengo la kuona kwamba wanawake nao hawabaki nyuma, wanawasaidia katika kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi, waweze kuona kwamba licha ya kuwa wao wanaendelea kupambana na harakati hizo za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia ya nchi, lakini pia wanakabiliwa na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo matumaini yetu ni kwamba tukishafikisha ule ujumbe kupitia vyombo vya habari mbalimbali au waandishi wa habari, makala zao wanazoziandaa na habari mbalimbali, ujumbe ule unafika kwa wahusika na wao wataona ni kwa namna gani wanaweza kuwasaidia kuona kwamba changamoto hii ya umiliki wa ardhi katika kuendesha harakati zao mbalimbali ikiwemo kilimo mseto zinaweza kupatiwa ufumbuzi.
Ni vyema wadau mbalimbali kuwaunga mkono wanawake katika harakati hizi ili kuona wanawake wanafanikiwa kumiliki ardhi na kuitumia ipasavyo na kuweza kumkomboa.
Mimi kama kiongozi au TOT wa kilimo msitu, mradi huu, lengo la mradi huu ni wanawake na uongozi. Lakini wanawake wengi tunakwama kupitia uwezo. Hatuna uwezo wa kutafuta shamba zetu binafsi, yaani mtu akaimiliki ile shamba yake. Lakini iwapo serikali yetu itaangalia juhudi zetu sisi wanawake na tulivyojitolea kukamata huu mradi, tunatoa maombi yetu serikali itupatie eka za zao
Kwa sababu kila serikali yamiliki ardhi. Ijitolee serikali ili kutuwezesha wanawake tuweze kuifanya hii shughuli, kwa sababu hii shughuli iwapo tutaifanya kwa nia moja kama tulivyoamua, ardhi yetu tutaiweza kuikabili na kuepukana na huu ukame unaotukabili na kuyalinda mazingira yetu vizuri.
Kama kuna uwezekano wa kutusaidia tukapata kumiliki ardhi, wao watusaidie ili tupate kumiliki ardhi tuweze kujikwamua kimaisha, kwa sababu ukiwa na ardhi unaweza kujua ufanye nini ili ujikwamue kimaisha. Lakini sisi wanawake hatuna mashamba kwa sababu hiyo ya kutokupewa, yani tupo chini kuliko wanaume. Wanaume ndio wamepewa kipaumbele sana kwa ajili ya kumiliki ardhi. Na sana sana unakuta mtu anataka kufanya kazi lakini hana ardhi. Anakuta mtu anatumia shamba la mume wake au mtu anatumia shamba la kurithi la ukoo. Unakuta mtu hata kama anataka afanye hicho kilimo anakuwa hana uwezo. Unakuta mtu shamba la kurithi anakwambia ni hapo mimi mwenyewe narisi. Kwa hiyo hapa huwezi kupanda kilimo ambacho kuwa unapanda miti mikubwa. Unapanda tu miti nini, mambo madogo madogo, kwa mfano matunda, unalima kunde, unalima mpunga, huna nafasi ya kuweza kupanda. Yaani ukapanda miembe, hiyo miti ya kudumu, huwezi kufanya hivyo. Kwa sababu unakuta mtu anakuja anakuambia, mimi hapa huwezi kupanda hili kwa sababu tunataka turisi sisi wenyewe. Kwa hiyo hapo ukirisi unakuta vitu vinatolewa, huwezi ukapanda, wanakurudisha nyuma kimaendeleo.
Tunahitaji msaada. Tunahitaji msaada kwa sababu tunataka tufanye kazi, lakini ndio hatuna vitendea kazi. Vitendea kazi ni ardhi na mwanzo hicho. Alafu yake ndio kufuata vifaa vingine, lakini kwanza msingi ni ardhi.
Tunaamini kwamba akifanikiwa mwanamke imefanikiwa jamii, na ikifanikiwa jamii ni mafanikio ya nchi na taifa kwa ujumla. Kwa pamoja tushirikiane kumnyanyua mwanamke. Na hapa ndo mwisho makala hii kwa leo. Jina langu ni Bakia Hamis. Asante.